Hapa ni ziwani, huku ni Ziwa Nyasa, wilayani Kyela mkoani Mbeya, lakini hapa ni katika kata ya Katumba Songwe. Ziwa Nyasa limepita katika kata ya Katumba Songwe. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya tunasema utalii wa ndani, au sio, ili kuweza kuangalia mazingira ya nchi yetu jinsi ambavyo imebarikiwa na mambo mengine kama haya. Yeah, karibu uweze kuangalia Ziwa Nyasa hapa, upepo mwanana, na leo hali ya ziwa ni shwari, kwa maana mawimbi leo ni mawimbi madogo madogo tu ambayo hayazuii shughuli za wavuvi. Tunategemea leo na kesho wavuvi watafanya shughuli zao kwa uhuru zaidi, lakini fikiria inavyoona hivi mawimbi, hata unavyoona havifikii hata urefu wa mita 1 au hata nusu mita, yaani ni vidogo, natembea navyo tu. Lakini kuna wakati tunaposema wimbi linafika mpaka mita 1, linafika mpaka kimo hiki, ina maana hiyo inakuwa ni hatari zaidi kuweza kukuathiri wewe mtumiaji wa hili ziwa. Na huku kuna shughuli nyingi zinafanyika ziwani kama unavyoona hapo. Utaona kuna watu wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndugu zetu wa Songea huku wa Ruvuma, lakini kuna wengine ambao wanatoka Malawi huku Kata Bay, sijui huku wapi Mbamba Bay na mambo mengine, kwa maana maeneo yale ya nchi za jirani. Kwa hiyo mambo kama hivi unavyoona Ziwa Nyasa hapa jamani, karibuni sana. Lakini ni Katumba Songwe. Watu wa Katumba leo, wale wa Katumba Songwe, ndugu zangu wa Katumba Songwe, maeneo ya Lamia, maeneo ya kule mpakani kule Malawi pale, naita kata kijiji gani kile?
Ilopa.
Ilopa kule, watu wa Mapomba kule, na maeneo mengine, lakini kijiji chenyewe kimaarufu kabisa cha Katumba Songwe. Leo tutakuwepo sehemu moja maarufu sana, anasema kwa Kadudu. Njooni pale tufurahi pamoja na maisha yaweze kuendelea. Tumalize mwaka 2024 kibabe kabisa. Hii ni Mwafu TV. Tutaendelea kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea ndani ya nyanda za juu kusini. Endelea kutufuatilia.